Sakata la Masai wa Ngorongoro ni moja ya sakata ambalo linaendelea hapa nchini Tanzania. Watu mbalimbali, wadau mbalimbali, lakini pia wanasiasa wakubwa kutoka hapa nchini Tanzania wameweza kulizungumzia sakata la watu wa Ngorongoro. Lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, na yeye amefunguka kuhusiana na sakata la watu wa Ngorongoro, kwa maana Masai wa Ngorongoro. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kufahamu mambo mengi ambayo ameyazungumza Tundu Lissu hivi karibuni. Bila kupoteza muda, wacha tuangaze katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Tundu Antipas Lissu kaandika maneno haya, mimi nanukuu: Samia alisema Wamasai wa Ngorongoro waondoke kwao kwa hiari, baadaye akawafutia elimu, afya na maji. Halafu tume ya uchaguzi ikawafutia haki za kupiga kura. Sasa mkwe wake amefuta vijiji na kata zao. Samia amevunja sheria na katiba. Tupinge azma yake haramu dhidi ya wanangorongoro. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Tundu Antipas Lissu kutokana na sakata ambalo linaendelea, watu wa Ngorongoro ambao wamehamishwa na wamefutiwa vijiji pamoja na vitongoji vyote. Bila kusahau, Tundu Lissu amesema ya kuwa huduma zote za kiafya zimeondolewa, elimu, hata haki ya kupiga kura pia wameondolewa, kwa maana Wamasai hawana haki yoyote mpaka hivi sasa. Ndio maana wakaandamana, wameweza kuandamana kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan awasikilize kero zao, lakini pia aweze kuwaacha katika maeneo yao ambayo wamekaa kwa muda mrefu kweli kweli. Ni maeneo ambayo wamezaliwa wameyakuta na watalisisha watoto wao. Ndio chanzo cha Wamasai wa pale Ngorongoro kuandamana kudai haki hiyo. Yapi ni maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comment.